Mapema wiki hii nimepokea mwaliko kutoka katika timu ya Masala Princess kuja kushuhudia mazoezi yao. Nami nafika hapa kuja kuzungumza na baadhi ya wasichana kutaka kujua ni kipi kiliwasukuma kuingia katika mchezo huu, changamoto zipi wanazozipitia, malengo yao ni yapi, na wengine safari yao ya soka ilikuwaje. Mimi ni Hadija Halifa, karibu twende tukashuhudia jinsi wasichana hawa wanavyolisakata kabumbu.
Nikatoka Mwanza kuja Dar es Salaam kufanya trial. Baada ya kufanya trial nikawa nimepita, nikawa ni mchezaji wa Alan. Nikawa niko pale Alan Queens na nikawa ni mchezaji wa Alan Queens. Na nikawa nimepata japokuwa mechi chache za kucheza, ikiwa ni mchezaji bado nilikuwa mchezaji mdogo.
Tazama, msichana anasafiri kwa zaidi ya kilomita 1000 kwenda kuzifuata ndoto zake. Wewe unayeniangalia, umefanya nini kwenda kuzifuata ndoto zako? Ulijisikiaje kwenda kucheza ligi ya daraja la kwanza haswa katika mji wa kiutawala?
Kwanza nilikuwa nacheza kwa hisia kiasi kwamba mbona kuna watu wamepita hapa na wamefanikiwa, basi na mimi nahitaji navopita hapa basi nifanikiwe.
Ugumu katika mchezo huu unakuja endapo sisi tunafeli hasa kwenye suala la vifaa. Sasa unakuta sometime vifaa ni vichache, tupo let's say watu 30. Umeona mipira ipo 8. Kila mmoja anatakiwa awe na mpira wake ili kuzoea mpira ule, kwa sababu wasichana wengi unakuta ni beginners.
Msukumo ulikuwa wapi mpaka ukaamua kuingia katika kucheza mpira wa miguu, ukizingatia kuna michezo mingi ya watoto wa kike kama tennis, mpira wa kikapu na kadhalika?
Mchezo ambao mtu huwa anapenda siku zote huwa uko ndani yake. Kwa hiyo ni mchezo ambao uko ndani yangu, ndio maana nikaupenda mpira wa miguu. Nimeucheza tangu nikiwa mdogo.
Wasichana hawa wana matarajio katika mchezo huo. Wao ni makocha. Wamejipanga vipi kuhakikisha wanayafikia matarajio hayo?
Kwetu sisi na matarajio yetu kwao ni makubwa zaidi. Tunachokiangalia kwa sasa hivi kwao si kuangalia soka tu la nyumbani. Binafsi tunataka tuangalie pia na soka la nje.
Ugumu upo kwenye kubadilisha mentality za watoto wa kike kwamba kuwarudisha katika usichana wao, wasiuache usichana wao kisa mpira. Kwa hiyo ndio ugumu namba moja. Ugumu namba mbili nafikiri ni jamii. Jamii yetu taratibu inaanza kuhamasika, lakini bado iko chini sana kwenye kuruhusu watoto wa kike kucheza mpira.
Watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya wasichana wanaocheza mipira. Kando yangu nipo na Kiss pamoja na Zainab. Naanza na Zainab.
Wasichana wengi wakiwa wanacheza mpira wanajiona kama vidume. Ila sasa nitakuwa mtu jikomiti mwenyewe kwamba ya mimi nacheza mpira ila pia ni mama, nitazaa, nitakuwa na familia. Kwa hiyo nitakiwa ni mtu kujikomiti mwenyewe.
Je, dini zinatazamaje?
Wakristo sometimes yani mimi naona kama wanakuaga na imani fulani hivi, maana wanakuaga na seminari, sijui vituo vya watoto huko nasari, unakuta watoto wanacheza cheza, yani sio kama Waislamu.
Ama kwa hoja hii narudi kwa Zainab. Je, dini yake inaruhusu kwa hiki anachokifanya?
Kiudini ni ngumu, ila sasa mimi mama yangu kaangalia mwanangu ana talenti gani, ndio maana akameniruhusu.
Kuna wakati wazazi wanavunja miiko ili kuyafikia malengo wanayotarajia watoto wao. Mzazi unayeniangalia, umefanya lipi ili kumshika mkono mtoto wako? Sasa matarajio yao ni yapi?
Na mimi ndoto yangu nataka niwe mtu mkubwa.
Kufika mbali, pili niwe ni golikipa mkubwa.
Kijana, haswa msichana, natumai umeshachota maarifa kutoka kwa wasichana hawa, jinsi walivyoingia katika mchezo huu na bado wanaendelea kuzipigania ndoto zao. Mimi ni Hadija Halifa, huu si wakati wa kulala. Tukutane katika kilele cha mafanikio. Kwa heri!
Ni ndoto yetu kwa soka letu wanawake.